Hi guys, welcome to my channel. In case you are new here, please don't forget to subscribe, like, share and comment. Please, if you are subscribers here, karibu sana na appreciate sana mnapokuwa na mimi hapa siku zote, nawapenda na wajali na wathamini. Thank you so much kwa wale wote ambao mnakuwa na mimi hapa muda wote. I hope kile ninachoongea hapa mnakifanyia kazi na mnajifunza. Leo nawajia na story moja fupi sana lakini nzuri sana kwa wale wote ambao wana kawaida ya kuficha fursa kwa wenzao. Kuna swali moja ambalo mtu akiulizwa ambao yuko majuu, akiulizwa, mwenzangu hebu nipe story, ulifikaje huko? Mimi mwenyewe nataka nifike. Jibu lao ni moja tu. Huwa wanasemaje unajua? Hebu nisikilize hapo mpaka mwisho nikwambie. Utacheka na utajifunza kitu kuwa sio kila kitu ukimuuliza mtu anaweza akakupa ukweli. Watu wengine ni waongo tu. Kwa sababu gani? Hawataki ufanikiwe wewe kama alivyofanikiwa wao. Tuendelee, niwape hiyo story, niwape aka kaujumbe ambako kazuri sana, natakiwa wewe ambaye uko majuu na wewe ambaye unatafuta kazi, hichi kitu kinawafaa wote, 50 kwa 50 na balance. Tujifunze kwa yule ambaye ulisaidiwa, na kuna mtu anakuja sasa hivi anakuuliza ulifikaje huko, ilikuwaje, hebu na mimi niambie niende wapi, nifanyaje ili nifike. Jibu lao nakuwaga ni moja tu ambalo nimewaambia. Huwa wanasema hivi, yani ndugu yangu, mpaka mimi kufika hapo unavyoniona, kwa kweli ni Mungu tu. Yani ni Mungu tu, kwa kweli sina hata majibu. Sasa hebu jiulize, anakuambia ni Mungu tu. Akwambie, yani achanganue huyu Mungu alimfanyia vipi, alitumia njia gani? Kweli ni Mungu alimfanyia, lakini Mungu huyu alimtumilia binadamu gani ili yeye kufika ile sehemu? Basi at least akwambie na wewe kuwa bwana, kwanza mshirikishe Mungu, alafu tafuta sehemu hii, mfuate huyu mtu, unatakiwa uwe na kitu hichi 1 2 3, ukifika kwa huyu mtu atakusaidia. Lakini wengi wetu imekuwa wale ambao wanapata nafasi ya kuondoka wapo kwenye kazi, akiulizwa haongei ukweli. Ni kwa sababu tu roho mbaya, mtu hataki afanikiwe kama yeye. Majibu ambayo yamekuwa ni makubwa, ni Mungu tu mwenzio alinifanyia, kwa kweli ni Mungu tu. Yani hivyo ni basi muelekeze mtu ni Mungu alitumia njia gani, yani alimtumia binadamu gani akakufikisha wewe kule, kwa sababu ndio ni Mungu amekufanyia, lakini hakushuka mwenyewe, alimtumia binadamu, si ndio? Kwa hiyo kwa wale wote ambao mpo kwenye sehemu za kazi, jitahidini kushare na watu wengine nafasi ambazo mmezipata. Sio kitu kibaya ukishare na mtu mwingine. Kuna wengine anapata fursa kwa kuna kazi sehemu fulani, hawezi kumwambia mtu kabisa. Simwambii mtu, hii ni siri yangu mwenyewe, wacha niishughulikie. Nikipata mimi ndipo nitakapo namwambia na fulani. Pengine ungeweza kumwambia huyo mwingine akafanikiwa, akapata kuondoka kabla yako, akafika kule asikuache, akakupa na wewe njia. Bwana, huku nimefika kuna 1 2 3. Naomba na wewe ufanye nini? Utumie ile njia ambayo mimi ulinipa, endelea, usikate tamaa, utakuja huku, huku na mafanikio. Wengi wetu tumekuwa hapa hatutaki kuambizana ukweli. Please guys, unapopata video ya hapa ambayo nakufundisha kuwa tumia njia hii, fanya hivi, usione vibaya kushare na kwa mtu mwingine. Anaweza yule mtu yeye akapata nafasi akaondoka na akaweza kukuambia kuwa nakushukuru ile sehemu ambayo unaniambia niende, nimeenda, nimefanikiwa, niko huku. Naomba na wewe usikate tamaa, endelea pale pale. Kuna mafanikio, mwenzio nimefanikiwa, nimefika. Msikae tu na ile fursa umesikia unabaki nayo. Makubwa ambayo anaanza, yani nimefika huku, kuna matatizo haya na haya na, yani anakuelezea matatizo mwanzo mwisho. Mafanikio hakwambii. Ni nini? Anataka wewe uogope kwenda kwenye ile sehemu. Kwa sababu gani? Utafanikiwa kuliko yeye. Haya mambo tuyaache. Tuache roho mbaya ndugu zangu. Wale wote ambao mmeenda juu, mmeenda popote ambapo umeenda, hata kama unaipata shilingi 200, share na mtu mwingine. Hivyo ndo kusaidiana, tunabebana. Wewe umefanikiwa, mbebeshe na mwingine, mwambie. Anaweza akafanikiwa, anaweza asifanikiwe, lakini mpe ule uhalisia yule mtu, ukweli wake, ashindwe mwenyewe. Kuna matatizo, mwambie yale matatizo.
Na mazuri pia naye umwambie, sio namwambia mabaya tu. Unajua kuna watu wamekuwa wanaongea mitandaoni, wanaongea mabaya mwanzo mwisho. Hey, utaweza wewe kwenda huko? Hey, nakwambia watu wanafanywa hivi, watu wanafanywa hivi, watu. Yaani anaongea mabaya mwanzo mwisho. Muulize wewe uko wapi? Yupo huko huko. Alafu anakwambia, nakwambia mimi nimevumilia tu hapa. Lakini kama ungekuwa ni wewe, yaani usingeweza, nakwambia wiki tu hapo ungekuwa usharudi. Yaani yeye ana roho gani? Hata ameweza kuvumilia, ana roho gani? Kwa nini hakuachi na wewe uende ukavumilie kama anavumilia yeye? So guys, unapopata video hapa, unapojifunza kitu chochote hapa, unapata fursa yoyote ile, usikae nayo peke yako, mwambie mtu mwingine. Sio fursa za hapa tu, chochote ambacho unasikia hata kwenye biashara. Unapokuwa umesikia bwana kuna biashara fulani ukifanya ina faida hii na hii hii na hii, mwambie mtu mwingine, anaweza akafanya. Pengine wewe huna mtaji, yeye anaye mtaji, anaweza akafanya na mtaji yule uliomwambia, akapata fursa, akaja akakuajiri wewe, ukawa umepata na wewe pesa kupitia nani? Kupitia yeye. Lakini unasikia kitu unanyamaza. Mimi siwezi kumwambia. Mimi mwenyewe sijafanikiwa? Hapana. Wacha kwanza mimi nifanikiwe, alafu ndo nitamwambia. Hichi kitu ni siri yangu. Sitaki kumwambia mtu. Tuache roho hiyo, tuache tabia hiyo. Ukisikia kuna fursa sehemu yoyote, kuna biashara, share na mtu mwingine. Thank you so much kwa kuwa nami.